Leave me alone. Look at this.
Songa hapa. Songa hapa wewe.
Bro.
Wewe ndio unakuanga na shida.
Wachana na Johnte.
Hebu tuende, tuende.
Cameraman na wawa. Cameraman. Yes. And Dan left in the morning na bado hajarudi mpaka saa hii. Sijui alienda ziara gani. As per now hata mi nimejaribu kumpigia simu but simpati. Sasa sijui what is going on.
If he could have been in danger, then we would have known.
Yeah.
For now, let's focus on whatever is bothering us.
Yes.
Things are becoming tough. As we go on, we advance on the information that we have. And in every new information I get, I bring to you so that you can be prepared on whatever you're going to see, whatever you're going to hear, and whatever you're going to fight.
Yeah.
We have to focus on the matters arising. You have heard whatever your brother is going through. At this moment, I'm not going to talk about whatever is happening. That's aside. I'm going to deal with that issue on another side. As for now, let us focus on whatever has brought you here. At the moment, I have told you that we are advancing information. There is a new information. I don't know why it took me long to understand. I don't know why it took me long to find out about this. But I thank the Lord that it did not take that long.
Yes.
We are so worrying about so many things. We are worrying so much about finding Natasha. We are trying so hard beyond our arm's reach to find Natasha. Although we are nearer, although we have come across everything that possible that can take us to her, but there is one information that we were misled at. There is one thing that we were misled at. We might be looking for her, but we are looking for the wrong person. She is the one who took up Dan's wife, but it is not the Natasha that we know who kidnapped Dan's wife. As per I say, none of you have seen her, not even Dan. When he came back, he met the girl who said was his wife, Natasha. But I want to tell you now so that you can know, so that you can be prepared on the future of whatever you're going to meet. The woman you are looking for is not Natasha. Not even close.
Who is she? But the sister confirmed that that is Natasha.
This is a game being played by both of them. They know whatever is happening. So they will use all the mind games that they have. They were bright enough to be two steps ahead of us, but we have catch up. We are catching up with them. And I know as we move on, we are going to be steps ahead of them. The woman that Dan came to meet is Natasha, but again is not. In the sense of the same case of what is happening now with Patricia, that's what happened with the woman that Dan met. What I'm simply trying to say here is that that is not the real face of the woman you are looking for.
So who is holding Patricia into captive?
It is Natasha. But be keen on what I'm saying. As the same case as Patricia, that is what happens with the lady that Dan came to meet as his wife, Sarah's sister. It is not the real Natasha, or at least that is not her real face.
So Natasha that Dan met is not also the original sister To Sarah.
Yes.
Hey.
It is just a face being used. Be keen on my words. I don't know how or why she did it. She managed to become 2 steps ahead of us. But we are catching up. And I promise you that this is going to end. So while you are still looking for her, we have to find her real face, in which we are able to track her down, the real her now.
Yeah.
I'm going to gather informations. And as you have to look, you have to backtrack on where she's from.
So Sarah is also thinking that she has the original sister, but no, that is not her original sister.
Think about it.
Hey.
Think about everything I've said. You have to backtrack on her track. Find something that will help you know the true face of hers. Am I clear?
Yes.
Find the real face of Natasha. We might be looking for her, but we are being misled. Am I clear?
Yes.
It is good that I gave you this information earlier. And therefore, you must take into account whatever you do each day. Things are going to change as you move forward. The information is going to come through as you move forward. You have to be prepared to take it in. You have to be prepared so that you can make it blend in to whatever you already have.
Yes.
And remember, I cannot be staying with you for that long. Something big came up. Something that I have to solve. I must solve. I have to know what's happening.
Yes, I have heard that Mariaga alichukuliwa. Is it true?
That's why I'm telling you there is something that I need to know. Something that I need to confirm. Something that I really need to issue right now. I have been caught up too many things. I did not see this coming. But at least I'm prepared enough to continue with where it's left me. So at times, you have to be able to work on your own. My son is still hurt,
Yes.
that we can be able to do something. He might be able to do a way to go home and see whatever is going on.
Yes.
My son Onyango is busy with other things. He is concentrated on finding his mother.
Yes.
There are so many things left undone. You have to find a way to complete every task at the same time. So as for you, I repeat, you have to be able to work on your own. And one more thing, the devil turns even your favorite allies against you.
Yes.
Am I clear?
Yes.
Be careful on whom to trust, and be careful on what to trust and what to believe in. Am I clear?
Yes.
Know on what you want to believe in.
Yes.
No. Look inside. Dig deeper. See through one's heart, and you will know the main thing that affects them.
Yeah. Mm. Yeah.
They might just be being used.
Manipulative.
Yes.
But you have to make sure that doesn't happen. That does not go on.
Yes, promise.
Am I clear?
Yes. I'm going to do my level of best too, so that everything inafanyika itakuwa sawa. And I promise I'm not going to let you down. We're going to do our level of best. Venye tu kama venye tumekuwa tukifanya kila siku.
Bado hajaachana na huyu msi.
Cindy. Huh?
Hamjaachana na huyu msi.
Msemo yupi?
I was waiting for you.
Huyu hapa. Waiting for me to do what with me?
He was waiting for you.
Cindy.
Ndio umeanza kutaka kuniongelesha. After doing all that to your so-called son.
What are you talking about, Cindy?
Johnte ako wapi?
Huh?
Johnte ako wapi?
Wewe mwenyewe umekuwa wapi hizo siku zote in the first place?
Wewe unataka kujua penye amekuwa. Unajua mimi sijuangi shida yenu inakuanga.
Na wewe umejuana naye wapi? Wewe ndo shida yako ni gani wewe?
Wewe na nini nakusumbua na mimi nakujuana na yeye?
Why am I confused? What is Cindy, what is going on with you?
Na ndio unaanza kuwa confused.
Wow. Wow. You're confused.
I like that.
Very.
Very confused. As you should.
Ni shida yako?
Ako wapi Johnte?
Ulipotea ulienda wapi wewe kwanza?
Wewe mjibu swali, jibu swali.
Alafu ukaenda kwa mama yako tumekufukuza.
Kwani mkishanifukuza mlikuwa mna expect nini? Naweza enda mahali kama sijafukuzwa?
Who chased you?
Your son.
You left on your own.
Your son chased me. Na
Really?
Alafu mko hapa.
sijui mbona unaniongelesha. After doing all that, you are the advisory umwambie, oh, you should not be with her. You should. After all that you told me, oh, mfanyie hivi, oh, for his sake, oh, for his sake. And now you are like, now go.
Achana na hawa.
Ni nini?
Achana na hawa watu sijui wanakuanga wafala ama wanakuanga
Hebu kwanza tusiongelee hiyo story.
Wewe ndo usijaribu kuita mtu fala hapa.
waje. Hakuna, wewe ndo fala. Nyinyi ndo fala ama
What did she
Ndio.
watatufanyia?
offer you?
Mimi unaniita fala?
Watatufanyia, mtatufanyia.
Mimi unaniita fala sasa hii nitoe hizi manguo sasa hii unaniita fala?
Mnatufanyia. Si utoe.
Hebu see, I thought you were the good brother.
Ehe.
Sasa mimi Cindy nimekuingililia, wewe umepea huyu mtu nini?
Ati nimempea nini? Napeana dawa, madawa ndio
What has she offered
Yay.
inafanya kazi.
you? Why the change of heart?
Mbona umekuwa hivi?
Who changed?
Wewe umeshatoroka.
You changed me. Mimi sija change. You changed me.
Mlimfukuza alafu mnataka afanye?
Nani amekwambia ulimfukuza?
Mlimfukuza kwani anaweza toka kama hajafukuzwa?
Hiyo ni story amekuambia.
Ametoka kama hajafukuzwa.
Wewe ulienda ukaambia mamako tulikufukuza.
Alafu mnatoka from nowhere, nataka hisako.
Wait. The last time nilikuwa kwa hiyo nyumba, you remember what you did to me over the call.
Mtangoja.
Ati yo, now that mtoto amekufa ndio uko na kisirani, wewe unaletea Johnte bro. Ati mimi ndo nilifanya Johnte akafungiwa nyumba. Mimi kuja hapo hadi they were doing us a favor juu tumekufiwa na mtoto.
Wanakuwekelea mashida zao.
Hadi nashangaa mnanikilia mashida zenye hata si nimewabebea mashida vya kutosha.
Mashida mnajaribu kutuletea mashida tu.
Ah ah.
Who told you all that?
Hebu kwanza mwachane na sisi, story ya kukuja hapa
Sasa
And from whom did you receive that
kuniambia sijui nini nini nini.
Hebu
wewe jana si
information?
ati jana walikuwa wanakuambia mshene gani?
ulitutukana? So ulitutukana.
Ati wananiambia tu wanataka sistangu. Sijui sistangu ati niliteka nyara sijui nani.
Ni nini?
Na bado nyinyi ndo next.
Wale sasa kwa kana ufala.
Nyinyi walai si ndo nakwambia nyinyi ndo next.
Sasa mnataka aje?
What are you talking about? Cindy, ama huyu si wewe? Ama huyu ni nini goe?
Aya, hebu acha kumguzaguza pia wewe na hizo mikono zako.
It's me. Hebu hata usinishike, usinipee the so-called dark powers.
Oh, hapo ndio imefika.
Wa?
Kwani ulikuwa unataka ifike wapi?
Hata wako na dark powers.
Hapo ndio imefika.
Tutawateka nyara nyinyi wote.
Hey.
Muliteka nyara, muliteka nyara, muliteka nyara nani?
Na mbona wanakuletea by the way?
Mimi nashangaa eti anakuja niambia ati wanataka sistangu sijui tuliteka nyara sijui nini.
Wait, okay. Hebu acha, hebu put on hold. Okay, Baba Onyango, mi sitaki kukosea heshima.
Na hatutaki kumkosea heshima.
But you guys changed my heart.
Sasa unaheshimu huyu. Atafanya nini sasa?
Situli hata nimpeka heshima kadogo.
Hebu achana na hiyo heshima, heshima tuliachia huko.
So, nyi wasee, mnaniambia, oh, Johnte, you know, mtoto ni wake. Oh, mara mwende DNA. Oh, mara mfanye nini? Oh, mara.
Ah, uliambiwa story ya DNA.
Hadi tukaenda DNA.
The same same thing. Jana sijui nakuja naambia huyo whatever huyo mwanaume mwenye aliachana na sistangu anakuja ananiambia tu alifanya DNA ma whatever tu akaprove sistangu sisi ana mtoto wake.
Now I wanted to tell you, wait, shh, on your face, mimi na Johnte hatuachani.
Hapo mnasikiaje?
I'm going to look for him.
Sasa unaongelesha baba mtoto unamwambia hivyo.
Sasa yeye ashakufa, anafanya nini kwa watu wako uhai?
Kukufa na kukua kwa wafu imeingiliana wapi?
Kwani yeye anafanya nini? Kusi anafaa kuwa ashakufa. Wako niulize eti oh, baba mtoto, baba mtoto. Mtu ashakuwa over 18.
Remember this guy has helped you.
Okay, sikatai.
Help. Yaani hiyo maneno ya kuhelp na
Help me.
Wewe
mimi
He's the reason is to
amekuhelp.
amehelp.
tulia, tulia.
Mimi uliforce mtu wa kuhelp.
Tulia, tulia. Acha nikwambie, okay.
Hakuna mimi mtu nilimforce anisaidie.
No, no, no.
Amekuhelp.
Sikia, sikia.
Hakuna.
No, wait.
This guy kama si yeye, sidhani kama kungekuwa na hizi mavitu za dark power au nini nini. You know there's something called kama hujui kitu haiwezi kufanyikia. So kama angekuja ambie Johnte oh about dark powers, hata sidhani kama zingemfanyikia. Ati oh mambo na mtoto peleka na huko. Mimi namlaumu mimi kwenda huko. Jodi tungekuwa hapa. Alikuja kukua in contact na Joy. I think mimi ndo ningemsaidia Johnte kumliko.
Wapi? Ungemsaidia wapi na wewe ndio umeletea Johnte hizi vitu zote after kuletea mambo ya mtoto wako hapa?
Seriously, mimi unaniambia nimemletea vitu.
Wacha kunishika hivyo.
Mmekuwa na vitu zenu kutoka kitambo, unaniambia nimekuletea
Acha kunishika hivyo.
Ulisema mimi ni mbaya.
vitu. Mimi ndakuvaa.
Heshima idumu. Sasa umeanza hizi tabia zako za kitambo tena, si ndio? Za kushikashika watu mashati. Unashika mashati?
Tulia.
Mimi unanishika mashati unataka kunivaa.
Acha tutawateka nyara.
Umepatia huyu mtu nini sasa? Wewe unajua unacheka,
Cindy.
Unataka nilie?
umefurahi.
Unataka nilie?
Cindy.
Wewe
So
Na si ndo mzuri.
umefurahi, si ndio?
ngoja Colloo, you have the guts kuniambia mimi ndo nimeletea Johnte hizi vitu zote.
Si ndo mzuri.
Cindy.
Seriously?
Time tulikuwa tunakuambia mimi na
You guys made my son die right in front of my eyes. Yeye alikuwa huko sijui anakimbizana na nini huko huko nje. I had to look for him. And you guys are mimi damu yangu ikakufa for the sake of him and the dark powers.
kwani si damu yetu? Kwani si damu yetu? Sisi Johnte ni brother yangu, kwani si damu yetu?
Johnte alianza na kukata huyo mtoto. Kumbuka vizuri sana. Ukiniambia ni mimi nimemletea hizi mashida.
Tungekuwa sure aje? Tungekuwa sure aje na ni kitu ulimfanya na utoto zenyu huko?
Na mbona unasema si damu yenu?
Na mbona basi alikuwa ametoroka?
Mbona unasema si damu yenu?
Ati oh, nilikuwa nimetoroka. Oh, you know, I know what. Mimi nimemvumilia hiyo time yote.
You know what you know.
Amekuwa maskini.
Si wewe no si bo, unajua nani udhi?
Kijana amekuwa maskini.
Wewe achana na mimi.
Juu hizi vitu zote zimeanza juu ya umemletea hizo vitu.
Mimi mnakuja hapa kuja kunianza kuniuliza sister yako sijui nini. Na bado. Ndio so unasikiaje?
Wewe kwanza mmekatale Patricia, unajua mnani bo.
Ni ameniambia mahali mko, by the way, for your information.
Unasikiaje? Unasikiaje?
Na wewe umempata naye wapi?
Never mind.
Wewe unataka kujua. Wewe si
What did my son even do to you?
I'm not going to leave that guy.
He took care of you. He did everything for you.
And that's why I love him. That's why I just want to go back to him. Mimi hapana, it can't happen like this.
Then no one took you out of the house.
Okay, otherwise, whatever we are going to do with her, maybe will make you give us Johnte back.
No one told you to leave.
what we want. Kila kitu. Na mniache by the way. Mimi ujinga mnakuja hapa kuniambia.
Why did you leave?
Colloo. Stay, yani kaa mbali na mimi kabisa.
What did this lady give you?
Ati
Mimi msini
Ajanifanyia kitu yoyote.
sistangu
What did she
threaten.
mimi kwanza sijui.
promise you?
Na Patricia msichana sijui ni Patricia ama nini. Mimi simjui.
Patricia.
Simjui.
Usijaribu kuni threaten.
Na
Saizi niko na hasira inatoka tu huko juu ikianguka hapa.
utafanya.
Hii hasira ikianguka hapa kitu nda
Utafanya. Nataka tu ufanye hiyo kitu nione.
Cindy.
Do it.
Cindy.
My daughter, let me tell you one thing.
What's up?
The
Tena my
Who's your daughter?
manipulation.
daughter tena, tena my daughter tena. Mimi sitaki kucheka.
You just told me to stay away from your son and now you're calling me your daughter.
Tena my daughter tena.
I did not tell you to stay away from him.
Kwani aliniambia nini ama ni umalaya yake?
Usifuate maneno ya huyu by the way. Maneno huyu mtu anakuanga mbaya sana. Yeye anakujanga tu hapa alafu anajifanya mzuri.
Si ndio?
Alafu anamwamini.
The type of manipulation that she has
Nyo, we.
Walai.
used against you,
Nganganganga ni wewe, nganganganga ni wewe.
Usijaribu kuongelesha babangu hivyo.
it will all cost you.
Babako ni nani?
So listen.
We.
Atakusaidia.
But I'm tired.
I told you to stay separate so that the things that harm you because of him will stop following you.
Atakusaidia upate huo kitu unatafuta.
Oh, mnafurahia?
Anatuambia nini?
Nyinyi mnafurahia, si ndio?
Anatuambia nini?
Ai, kitu ni ufala hapa by the way. Kitu yote ni ufala.
Mnashinda hapa eti, mara alitekwa. Nyinyi mnakuanga na mashida by the way.
Na nyinyi ndio mnatuletea hizo mashida zote.
Nani?
Why should we stay away? Why should you?
Wewe bana, huyo kijana si ni ama zilete hizo mashida akienda kuoana na watu wako na dark power huko.
Really?
Si ndio?
Really?
Kama si mimi nilienda kumtoa huko angejitoa. Na unasema ati oh, hujamsaidia mahali popote, hujamsaidia mahali. Ni yeye alijitoa huko.
Mimi ndio unaniongelesha hivyo.
Mimi mwenyewe hadi nikajifanya maid, niende nikafanyie mtu kazi ndo niokoe kijana msee mwenye hata anitambui.
Nani kupata hiyo plan? Hiyo plan nani kupata? Si ni yeye.
I don't care. Na alifanya, si yeye angeifanya.
Size hata kama ni immortal. Sasa amekwambia
Na si angeifanya mwenyewe. Mbona akuje kunituma mimi? Mbona nitumie mimi?
Because it was necessary.
And you always made me stay hadi nikakaa kwa mlima naomba, naombea kitu hata hakuna.
It was your child.
Hati naishi. It was my child, not
Usifuate story ya
Everything you were doing,
now, not our child.
huyu.
everything you were doing was for your child.
And now you made him die. You made him die. Otherwise, you were at a position to save my son.
Anakwambia hivyo si angemsaidia. Si angemsaidia basi asikufe.
Sio wewe mwenyewe ndio ulikuwa umetuambia hapa the other time when my child was away, you told me I'll help you get him. Oh, mara leo unatuhangaisha. Oh, endeni mission. Oh, endeni wapi? Mimi mwenyewe hadi nikaenda kupanda milima, kumbe ulikuwa unajua mahali mtoto wako. Unanizungusha hiyo yote. Mara ende umuombe, ende. I prayed, I stayed calm. Mimi nakufuata kila kitu. At the end of the day, mimi mwenye nimekuwa nafuata kila kitu, unakuja kumwambia oh, stay away. Na umemwambia hivyo more than one time.
For your safety, ama English ndo una hapo kwa akili yako ama stay away from him for your safety.
Kwani safety ni gani tena? And for my safety niliishi na yeye ile time nyingine huko. Najua nakumbuka.
We kinyangariku umfanyie msichana nini?
Na usijaribu kunitukana juu nitakufanya venye nimemfanya pia wewe.
Really? Sasa mmechukua Patricia ina
Mimi kwanza hiyo story kabisa ujaribu nikome. Umesikia? Hebu niache. Patricia ni nani? Ati Patricia mimi najua nampeleka nimfanyie, kwani namkula nimfanyie?
nikome pia wewe.
Hata wewe unikome.
Cindy nikome.
Hii story ya kuniambia ati Patricia Patricia mimi ni wenu. Wewe.
Tena usiniite. Please.
In.
I'm just done. So you guys should stay away from Johnte. Na mniache mimi na yeye tuendelee na life yetu.
Hey! Mimi ni stay away from my brother. Tufiakua. Jesus is na wooden tuk-tuk utashangaa.
Si ni wewe unamharibia life. Wewe na Riaga nyinyi ndo mnaharibia huyo kijana life.
Mimi na wewe ndo nitakumharibia life.
Oh, really?
Kutokusikia
Sasa ni mimi
Ati mimi
maneno yako,
nimemharibia life.
anataka maybe wana date.
kutokusikia maneno yako unaweza date brother yako.
Maybe mna date. Na ni nini unakataa kwanza akai na huyu?
Kutokusikia maneno ya mtu mkubwa wako mzima ndio inafanya hizo vitu zote.
Hiyo vitu ina bore by the way.
Na nani sikusikiza?
Hiyo vitu inasinya sana.
Tuongee ukweli.
Eh?
Let's speak the truth.
The truth. Utaki kusikiza, wamekwambia stay away from Johnte because of your safety.
Wewe unafaa kuwa usha disappear bana.
Hata nashangaa amekuja tu ametusimamia hapa sisi kama.
Uogopi giza?
We, hebu acha kuwa rude hapa.
Anafaa kuwa shaenda. Tunafaa tukua tunaongea.
Don't be rude.
Bana huyu msee ni kuniharibia time na kuharibia Johnte time.
Na uache kumpoint by the way.
Atadu.
Ama anaweza niharibia pia usiku.
Watoa hii mkono hapa, wacha kumpoint we pia. Kwani ufikiriani?
Sasa hizo kimbelembele ya wanawake mimi ndo mnaniletea.
Mbona basi umesonga huko? Si usonge hapa.
Kimbelembele gani? Wamama wa gani?
Songa uniongeleshe ukiwa hapa. Mbona kila saa nikaribia unaenda huko?
Tumkaribie.
Mimi msinikaribie na nitajua je intentions zenyu ndo mnaniambia oh mkinikaribia.
Tumkaribie.
I just came to warn you.
Na mbona una shout?
Nyinyi wawili na kina Riaga na nini na nini. I know you guys have mme waste life ya Johnte kabisa.
Hey. How can you waste the life of your...
Hata sasa every time angekuwa, hata every time ya Fred, every time ya Nyadi alikuwa anafanyia Max kazi.
Kwani mimi sikukuwa hapo?
I prefer that one.
Do you know what we were going through na yeye tukifanyia Maxwell kazi?
And mi mwenyewe si nilikuwa na yeye. Si nilipeana hiyo time. And then we were very nice. We were doing very good bila kitu inaitwa sijui nini.
Ah, watu, sikiza nikwambie, sikiza, tulia.
Ulikuwa unakula pesa huko unajua penye hizo pesa.
We nyamaza, ngoja niongee wewe.
Acha kunishika hata nitakupigia nduru. Acha kunishika.
Ni nini?
Hebu angalia kaka anapiga nduru kama mama.
Mudhokoi, wewe unashika nani? Msinibo.
Unapiga nduru kama mama
Anakuanga
Mnanibo.
Si umesema tunawaka wa mama, ngoja wa mama waongee.
hivyo.
Ah, watu wako na intentions zingine hata sijui wanakaaje.
Msinibo. Hata kama nyinyi ndio wamama, kwani nyinyi ndio mko na nini mnapigia mtu?
Ametaka mwachane na Johnte, alafu anataka sistangu achane na nani Dan.
Ni nini sasa?
Mimi sijui shida yao ni gani.
Mbona hata mnaingilia sister yake?
Si mwende nini mwashtue.
We,
Hebu wait.
Mnashinda hapa sijui.
msinipigie kelele.
Mimi kwanza sistangu
We, nyinyi ndio hamko Acha
Ngoja.
wewe
kunipoint.
Tulikuwa tumekuja hapa kwanza na
unikome.
We pia
intention.
Unikome.
nikome, usinipoint.
Wait, wait. Tulikuwa tumekuja na intention moja. Uliniambia wamekwambia sijui sister yako,
Tunawaribu kabisa.
We.
oh sijui
Ati sijui sistangu aliteka nyara sijui Patricia. Mimi Patricia ananihusu aje?
oh sijui do.
Huyo Patricia hata kwanza anatusaidia nini? Dana anakaa na Natasha, unasikia aje? Huyo anakaa na Johnte, ehe. Utaki tena wakue pamoja, kwani nyinyi mnataka?
Ama ni vile una familia ama uko na nini nini unaweza
I'm so very
Msinibo.
jiringia nayo.
disappointed and hurt,
Msinibo.
Endelea kuwa disappointed wewe pia.
especially by myself.
Kwani how can you get hurt? You don't have feelings.
I'm hurt, especially by myself, for letting this happen to you. I don't know what this woman has done to you.
Wewe na wewe uache kuniambia hapa this woman, this woman wewe
I don't know what she has told you.
Kwa kutoka, in fact
na wewe.
She's my personal assistant.
Wewe. Tunafaa kufanya nini?
mnafaa kutoka hapa.
Kutumpigie magoti, niye ndio nafaa kutoka. Kwani bado anafanya nini hapa? Wewe tubaki na wewe tudeal na wewe kwanza.
Manze hadi nikapandishwa kwa mlima nikaombe.
Hata nilikuwa nashangaa unaomba nini?
Hadi mtu yakadedi.
Ah, watu ni watu wa kudeal tu na wao, unashinda hapo unafuata maneno ya huyu. Ati sijui baba ni babu na babu nini?
Ati alikuwa anasema Natasha ako na nini? Sasa juu anakula pesa, amekula pesa, amekula pesa.
Ati Natasha ati amekula.
Kwani hawataki akuwe na soft life?
Wanakuja wanaruka ati mtoto si wa Dan. Wanakuja wanasema ati sijui tulikuwa tunakula pesa ya Dan.
Ni nini inaendelea?
Kwani mnadhani ati Dan ndio mwanaume ako na pesa? Ha.
Si mwacha pesa hata zikuliwe jamani. Kwani pesa zinatafuta kwa zifanyiwe nini?
Ya kufanya yeah.
Ama ni juu nyinyi hamna kitu?
Really?
Na ni girlfriend.
Nyinyi maskini kama sisi.
Alafu wanakuja wanasema tulifanya Dan maskini.
Na amefungiwa nyumba.
Na bado. Alafu wanaanza kutuletea mashida zao.
Alafu ananiambia ni mimi nimefanya wakakuwa hivyo.
Nasikiaje?
Ni mimi nimefanya mkafungiwa hadi nyumba.
Really? Eh.
Na ameenda. Nimekwambia naogopanga giza.
Tumekuambia ni wewe ndio unabaki hapa na sisi. Sasa utafanya?
We mimi kwani mimi nilikuja na nyinyi cameraman, hebu tuende penye tulienda.
Wewe unaenda wapi kwanza?
Ah!
Kuja simama hapa.
Amda ni harass.
Wacha kuanza kumisbehave, kuja hapa wewe.
Ah, achana mimi, oneni hawa na nitawapiga.
Hebu kuja nisaidie kunini huyu.
Wait, wait.
Hata kama mwanamke ako na right.
For the last time nimekwambia uachane na Johnte.
Oh, mwanamke ako na right yake.
Na ustay away from wewe, umesikia?
Kabisa.
Leave me alone. Look at this.
Songa hapa, songa hapa wewe.
Bro.
Wewe ndio unakuanga na shida.
Wachana na Johnte.
Hebu tuende, tuende, tuende. Anaenda.
Cameraman na wawa. Camera.